Leo Airtel tuna jambo zuri sana, kama mnavyojua ni mwisho wa mwaka na Airtel tunajali sana wateja wetu. Kwa hiyo tukaona kwamba kama kada yetu hatuwezi tukamaliza mwaka hivi hivi bila kuwapatia kitu kidogo wateja wetu. Na huu ni mwanzo tu, kama mnavyojua Airtel tuna mambo mengi mazuri sana ambayo tunawaofa wateja wetu, na leo tumekuja kipekee kabisa kwa upande wa Airtel Money. Tutawazawadia wateja wetu kama nafasi ya kuonyesha kwamba tunawajali vipi wateja wetu. Kwa hiyo sitapenda kuongea mengi sana kwa sababu uhondo la sivyo nitaumaliza, lakini bosi wangu ambaye ni mkurugenzi wa huduma za Airtel Money atatueleza kwamba ni kwa nini tuko hapa, na baada ya hapo kama kuna maswali yoyote naomba tutamuuliza au mtaniuliza na tutaweza kuyajibu. Karibuni, karibu sana.
Asante Dangio, wanahabari. Leo Airtel Money tuna habari njema sana. Tunakuja kwenu wateja wetu tukiwafahamisha kwamba tunatoa gawio la shilingi bilioni 3 na milioni 400. Hizi bilioni 3 na milioni 400 ni gawio la faida linalotokana na fedha za wateja wetu ambazo zimewekwa benki, na gawio hilo tunatoa kila robo ya mwaka. Kwa hivi sasa tunapokuwa tukielekea mwisho wa mwaka huu, tunayo furaha sana kuambia wateja wetu wa Airtel Money sio tu tunatoa huduma za kifedha, bali pia wanapokuwa wakitumia huduma ya Airtel Money wanafaidika zaidi kwa kuwa uwekezaji huo wa fedha zao unawapatia gawio kila robo ya mwaka. Na hivi sasa tunasema bilioni 3 na milioni 400 ndio gawio linaanza kutolewa kuanzia sasa tunavyoongea hapa kwenda kwa wateja wetu wote. Na wateja wetu wote ni wateja wote wanaotumia huduma ya Airtel Money. Kila mteja anayeweka fedha au salio kwenye akaunti yake ya Airtel Money atanufaika moja kwa moja, na kila wakala wa Airtel Money pia na watoa huduma mbalimbali wa Airtel Money ambao ni mabenki na pia Airtel Money branches za kwetu ambao ni maduka yetu watanufaika moja kwa moja kwa sababu pia ni wadau wakubwa katika huduma ya Airtel Money. Zaidi ya wadau hao pia makampuni mbalimbali ambayo ni washirika ambao wanaweka fedha kwenye akaunti zetu za Airtel Money watakuwa wadau. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema kwamba wateja wa Airtel Money tunufaike na huduma yetu ya Airtel Money ambayo ni huduma ya kifedha inayokuwa kwa kasi zaidi nchini, inayokuwezesha kwa sasa una kila sababu ya kutumia Airtel Money kwa sababu kila mteja wa Airtel Money anapotumia huduma hii ya Airtel Money anapata dakika bure kila anapofanya muamala wa Airtel Money, kutuma pesa, kutoa pesa, kulipia luku, kununua manunuzi mbalimbali, pia kununua muda wa maongezi. Kwa hiyo tunakuzawadia kipindi hiki cha sikukuu, tunaendelea kukuzawadia dakika bure, na pia watumiaji wote wa Airtel Money kwa kutumia app ya Airtel. Kwa kama wewe ni mtumiaji wa smartphone ama simu janja, ukiweza kudownload app ya Airtel, tunayo huduma yetu kupitia Airtel app. Unaweza kutuma, unatuma pesa bure Airtel kwenda Airtel. Kwa msimu huu wa sikukuu Airtel Money tunakurudishia gawio bilioni 300, milioni 300, bilioni 3 na milioni 400, na pia tunakuwezesha kufurahia zaidi msimu huu wa sikukuu kwa kukupatia dakika bure kila unapofanya matumizi ya Airtel Money. Na sio zaidi ya hapo, Airtel Money tunaendelea kuletea huduma ya kibunifu zaidi kupitia washirika mbalimbali. Sasa unaweza kutuma na kupokea pesa nchi nyingi duniani, zaidi ya nchi 200. Unaweza pia kupokea fedha kutoka benki yako zaidi ya benki washirika 40. Kwa huduma ya Airtel Money kwa kifupi, tuendelee kutumia huduma hii tunufaike zaidi. Na sasa karibuni sana wateja wetu, tuendelee kutumia, na tunawashukuru sana kwa kuiwezesha huduma hii kuwa huduma ya kifedha inayokuwa zaidi kwa kasi nchini. Asanteni sana.
Kwenye mfumo sasa ambao unaonekana ni mfumo rasmi.
Asante kwa maswali yote mazuri. Nianze na la mwisho ambalo ni la msingi zaidi. Kama tunavyofahamu Watanzania ni kwamba kila mtu mwenye simu ana actually huduma ya kifedha, kwa sababu unaweza tu kwenda kwa wakala aliye karibu yako ukaweka fedha, ukatuma pesa, ukaweka akiba, ukakopa na kadhalika. Sasa kwa upande wa financial inclusion, huduma ya kifedha inachangia kwa asilimia kubwa sana. Kwa sasa hivi nadhani ni zaidi ya Watanzania zaidi ya asilimia 80 ambao wananufaika na huduma za kifedha kwa njia ya mtandao, wakati huduma za kifedha kwa njia ya benki zinaongezeka ndio, lakini bado kidogo ziko chini. Kwa hiyo tunachangia kwa kiasi kikubwa sana ukuaji wa huduma ya kifedha nchini.
Kwa maana ya kwamba watumiaji wa simu wote sasa wanaweza wakapata huduma za kifedha, sio tu kutuma pesa na kutoa pesa, bali wanaweza pia wakaweka akiba, pia wanaweza wakapata mikopo. Sasa swali la kwanza ambalo ni la muhimu pia ni kwamba tokea huduma ya Airtel Money imeanza mpaka sasa tumeweza kutoa gawio ambalo limeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, kwa sababu hizi sio fedha zetu sisi, ni fedha zenu wateja, bilioni 35, na hii ni mpaka mwezi Septemba mwaka huu. Okay. Kwa mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9 tumetoa hii bilioni 3.4, lakini kuanzia mwanzo mpaka sasa tumeweza kuwanufaisha Watanzania kwa uwekezaji wa fedha zao kwa kuwarudishia bilioni 35.
Kupata huduma kutoka kwenu.
Asante sana kwa swali zuri. Jina nani?
Ali Thabit.
Ali Ali Thabit.
Ali Thabit.
Asante sana Ali Thabit, ni swali zuri sana. Labda niseme tu kimkakati, huduma ya Airtel Money ipo karibu nchi nzima, lakini kama ulivyokwisha uliza, ningependa kujibu kusema tu kwamba sasa tunajielekeza zaidi vijijini, kwa sababu vijijini tunavyozidi kuweka mtandao wa Airtel pia tunaweka huduma ya Airtel Money. Na kama umeona hapa Tanzania kwa sasa hivi Airtel Money ni huduma ambayo ina mtandao wa maduka unaitwa Airtel Money Branch. Sehemu mbalimbali tunaenda kila wilaya, kila kata. Lengo ni kumfikia kila mtumiaji wa huduma ya Airtel Money na huduma ya Airtel, kwa maana ya kwamba kutoa sehemu ambapo mteja anaweza kupata huduma kwa wateja. Kwa hivyo basi lengo letu kusema kweli ni kuwafikia Watanzania wote kokote waliko, hasa vijijini. Na sasa hivi kila sehemu kijijini ambako tunaongeza upatikanaji wetu kwa kuweka mnara, tunahakikisha kwamba tunaweka huduma ya Airtel Money na tutaweka maduka kila mahali nchi nzima ili kuwafikia wateja wetu. Lengo kama kwa upande wa data nitasema kwamba rifaa kwenye takwimu za TCRA ambao wanatoa takwimu za watumiaji wa kifedha. Tunafurahi kusema kwamba Airtel Money ni huduma ya kifedha inayokuwa zaidi kwa kasi kwa upande wa kuongeza idadi ya wateja. Kwa data zipo mpaka mwezi Septemba, ukienda kwenye tovuti ya TCRA utaweza kuona watumiaji wa huduma ya Airtel Money.